Mind na political advisor to the Irba movement. Sisi tuko kwa online na tuko kwa offline. Tutajenga Irba msikitini, kanisani, harusini, nyumbani na kikao cha family. 2013 ile platform ambayo tulipata kiti ya serikali ya kaunti ni muungano baina ya Orma na Wardei. 2022, 2017 Wardei walienda kivyao na Orma walienda kivyao. 2022 Orma walienda kivyao na Wardei walienda kivyao. Serikali ya Ergene Dubralle Fedai. Mtume anasema la yurdaul mu'minuna fil ju'i marratain. Mu'min hawezi umwa mara mbili. Na mu'min na ormi na wanni ormi wanni namu mara la msindagini. Atam dirtin kila siku la fundoti. Sijui kama umenipata. Hapa katika timu ya Irba kuna watu walipata governor, walisimama governor kama Dr. Nuhu. Alifai alisimama governor. Jilo alisimama governor. Walipopoteza walienda kwenye drawing board. Jarama itana tulijaribu mara mbili. 2027 farasi ni wawili. Ni Irba movement na Chanamaro. Chanamaro munyoi na musensobin. Munyitin taimu ishin irma olma amma ilm wordea kitit kanida kiti kamana dato. Injirtu wai. Akubkana. Leo mnaambiwa tunafanya coalition Mungatana na Meja Godana. Hii ni kudanganyana bwana.
Hapa ni Gaza. Hapa Gaza ni mahali ambao watu wa Danisa na wale wengine wote walihama wakati wa mafuriko, wakakimbilia upande huu ili kuokoa maisha yao. Leo watu wa prison kuja kurusha marisasi hapa, hiyo ni makosa kubwa sana. Watu wa prison tunataka tuwapatie ilani kali sana. Sisi kama viongozi ya IRBA na viongozi ya Tana River tunawapatia ilani kubwa sana watu wetu ya prison ya kwamba ardhi hii iseni Golja, iseni Golja, prison iseni Golja, askari ya prison hii ardhi iseni Golja, watu wa prison hii ardhi iseni Golja, watu wa prison hii ardhi wir wir na wir. Izame jua itoke jua. Hii sehemu ni sehemu ya Jama Komoro na hii sehemu ni sehemu ya Kuyu Balali. Hii mahali ni haramu, hamutakaa, ni haramu, hamtarudi tena hapa. Kama nyinyi wanaume, rudini muone. Rudini. Talaballo, oh talaballo, he talabalete, he talabalete, uje bwana talabalete. Talaballo ni bridge ya Chanamaro kuvuka naye. Talaballo ni bridge ya Chanamaro wavuke naye. Kwa hivyo wale watakaoshindana ni wawili tu. Irba bas Chanamaro. Irba bas Chanamaro. Chanamaro bas Irba peke yake. Waliobaki punda, Talaballo ni wale wale punda pia.
Pili, jaran lol prizoonaa andaaf laf mambo lolaa ka lafa wontan bayyaa isaan time. Laftiin haadha maan jedhu. Laftiin keessa fa wayaam diimaa ka ilaala dhiiroo kana hunda argata. Ila baraabara sanaan garas arm teenti dhaabanii kibaakii ilkees wal daawwanne hammeessii horrayyoo rituu siti haateeti. Kibaakii abi allol ka pirizoonaa kana iskara sangoo laati lakkisa sammee iskasan hata mugokinne itti himin dubbisu asii lakkise. Dubbii irbaati. Dubbiin irbaa ila aliin ashaqa kataa kun bu'aaf dhudhaa dhuga isaa uwwaallee maana hin qabu mgataana dhufnaan isuut maana qaba. Ee orman ee ila waan guddiyoon akiilii isaan kanneen nama isaan uge wayaa isaan hidhachiise irdida bareettum isaan uge mungataana qartaasii irra yaasanii qartaasii dhibiit mamaxxansanii nuutti hin dhufan. Aliin ashaaqa hoo maana hin qabu hafaayi kabisa. Dubbiin isaa caqasa feetan suni orman ormimmee oduun suni oduu isaan feetan suni mee harka liyaan agarsiisa. Gargar baatiin nuu hamtuwa.
Kanaaf dhabne keen barcuma hi hanqanne dagbalchumaan waliin gallu gammachuwaan baragadanuu tol nyaata tanaaf nyaamni hin dannamne tanaaf godaanaan nuun ciicanne tanaaf mungataanaan nuun ciicanne. Ormaa wordeyaan waarinaa wordee waaqitu wattu uume dhaloota abaabayyoo walii galle nu himate nyaafa gale eele cabxit biyya gala eeme tokkumaan walii gala. Waa magaaleetiif kookabiin raaddaa oddoo boron roobatiif odaan roobaa. Hin dabraa bare reefu ar beekan keellafteen tole ar beekan keellafteen tole dhimtuun lafit baafatte koora geemuun fudhatte mar'oorruun qabatte laalle reenjiya tolte tisitumam yakkite quqqumsitee maanyinu keette nu cuuroo keenna bu'a dhabne enu mo'atan gargaaraaf laafa keen lafe nyaanne qunsuma handaraaf lafa dhabne barbaaf bobbaloonii dhabne laftiin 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 laftiin.
Sisi tunaambia serikali, ijapo rais amesimama na haki, haiwezekani institution ya serikali ambaye sisi tuko ndani kama government printers inaweza kuprint karatasi yoyote kama takataka. Hiyo haiwezekani. Na sisi waongozi wa Isiolo, wa Marsabit, wa Tana River, sisi tuko pamoja, lakini government printer ni institution muhimu ya serikali. Unless leadership wa government printer ni mtu ambaye kwamba haheshimu sheria ya nchi. Tunasema imefanyika makosa. Wajua Kenya iko na sheria. Rais anachaguliwa, mbunge anachaguliwa, MCA anachaguliwa, women rep anachaguliwa, senator anachaguliwa kupitia sheria ya nchi. Spika wa bunge la kitaifa, spika wa seneti, spika wa bunge la assemblies wanachaguliwa kupitia wajumbe aidha wa bunge ya kitaifa ama senators ama MCAs. Hawa wakichaguliwa ndio inaenda kwa Kenya Gazette. Haiwezekani kaunti ya Isiolo ambaye kwamba hakuna uchaguzi yoyote imefanyika isipokuwa uchaguzi ya kwanza amechaguliwa spika wetu Mohamed Roba kama spika county assembly wa Isiolo. Amechaguliwa akawa kuwa gazetted bila uchaguzi kingine kufanyika. Government printer anaenda kugazette mtu ambaye hajachaguliwa. Lakini tunashukuru rais wetu, tunashukuru Rais William Ruto ambaye kwamba amechukua hatua, degazettement imefanyika. Tunasema koti yetu ya Kenya judiciary ikiongozwa na justice wetu ambaye kwamba anaheshimu sheria, mama ambaye kwamba anaheshimu sheria, Justice Martha Koome, angalie mambo ya makoti na majaji yetu. Kwa sababu gani wanaweka injunction kwa kitu ambayo kwamba imekuwa degazetted? Hiyo ni kinyume ya sheria. Tunasema kwanza rais afute kazi CEO wa government printer. Yule ni mulaghai, anaharibu serikali yetu tukufu jina. Juzi inasemekana Irba ni Mulithu, si ndio? Hiyo ni madharau ya jamii yetu ya Mulithu. Wajua kuna chafa, kuna sisi tunasema watu wa Mulithu. Hiyo ni sehemu tu tunasema hii ni chafa, sehemu ya maji maji, na ile ingine ni Mulithu. Yaani Irba ni wa shamba, mtu anamaanisha kama Mulithu. Kwani Mulithu ni watu wa shamba? Sisi wacha tukue tu Mulithu hivyo hivyo, lakini inshallah 2027 tutabeba serikali, si namna hiyo? Wacha tubaki Mulithu. Wewe kwanza hiyo line up yenu, senator anatoka hapa Delta. Mnasikia? Senator wanasema juzi wanabebana wanaenda kwa deputy president. Ati wamesema imepangwa wazee. Wazee wale wakilishi wako. Deputy President Kindiki ametuita kwa mkutano hiyo. Kwa sababu sisi ndio tumechagua Kindiki, hajapigiwa kura wananchi. Sisi wabunge ndio tumemchagua. Alituita sisi wabunge watatu, ati hatujaitwa kwa hiyo mkutano. Mkutano sisi wabunge hatuko ndani, ni halali? Si ni mkutano haramu? Ndio maana deputy president ambaye sisi tumemchagua kama wabunge, mimi AliHashaka kwanza ndio nimempendekeza nikasema anafaa Profesa Kindiki kama deputy wa Kenya. Mimi ndio kwanza nimepropose yeye, na sisi ndio tulimchagua kwa sababu anajua kazi. Lakini kuna mlaghai moja hapa amemdanganya, hata amebeba wazee amepeleka. Tukaitwa pale, tulipofika ati kazi yao ni kukashifu AliHashaka, ametudhulumu AliHashaka.
Ama mara wanasema kuna watu wameshikana kikabila inaitwa IRBA ndio adui. IRBA ni adui kweli? IRBA inabeba jamii yote ya Tana River, si namna hiyo?
Mimi niko na message ya watu wa Isiolo. Muko tayari kuipokea? Muko tayari kuipokea? Watu wa Isiolo wamenituma na message kwa watu wa Tana River na President Ruto. Hii message inasema namna hii. Kitu kama wiki 3 iliyopita, gavana wetu alikuja hapa Tana River akiwa katika mchanga wa Tana River, alitusi President William Samoei Arap Ruto kutoka hapa. Alikuja akaambia rais kuwa yeye intelligence yake iko poor, yeye ndo ako na intelligence kuliko yeye. Si ndio? Si ndio watu wa Tana River? Si alikuja hapa akasema hivyo? Na kwa nini mliruhusu yeye? Kwa nini mliruhusu yeye? Mara nyingine mtakubali rais atusiwe hapa? Si mtu akitaka kutusi rais aende kwake? Si ndio? Alikuja hapa kwa sababu tulifukuza yeye huko, ndio alitafuta space kukuja hapa. Sawa sawa? So next time mtu asikuje atusi president hapa mahali ile mko. Sawa sawa? Tabia ya kupigia kelele president si ya watu ya Isiolo. Hiyo tabia imekuwa imported kutoka Nairobi tukaletewa Isiolo, na hiyo ugonjwa imeletwa hapa Tana River pia. Sisi watu wa Isiolo tunaomba rais msamaha. Sisi tunajua intelligence ya Kenya iko sawa. Ile maneno amesema sisi wenyewe tumeshuhudia first hand. Tunaambia rais pole, hiyo sentiment si ya watu wa Isiolo, na kwa niaba ya watu ya Orma hapa Tana River tunasema pole kwa sababu ilifanyika kwa kijiji yetu. Sawa sawa. Kitu ya mwisho na inahusu governor. Governor wetu, wakati tulianza process ya impeachment, alitufuata huko Manzoni, aka abduct his former chief officer ambaye anaitwa Abdurrahman. Wakaenda wakamchapa, wakaona kama amekufa, wakarusha yeye katika sewage ya Ruai. DCI ilifanya kazi mzuri, ika-investigate, ikapeleka file DPP. DPP ikaangalia ile file, ikasema governor pamoja na watu 7 wengine washtakiwe. Lakini siku 10 baada ya hiyo file kutoka, huyo governor hajashtakiwa. Tunataka kuuliza President ya Republic of Kenya, kwa sababu tunajua si wewe, ni nani huyo mwingine chini yako anazuia huyo governor kushikwa? Ni nani huyo chini yako anazuia wananchi wa Isiolo wapate haki yao?
Wale wanaenda huko wanakutana na Kindiki kama rafiki. Rafiki Kindiki mimi nimemchagua kwa sababu mimi nimempigia kura, sio wananchi wamempigia kura. Na Kindiki ni deputy president wa nchi. Sisi alituita juzi mkutano, kuna wale watu hawana ajenda. Ajenda yao ni AliHashaka, oh wametudhulumu, oh ajenda yao ni IRBA hivi ukabila. Hawana ajenda. Wanasema mara ni Chanamaro. Chanamaro inaongozwa na kingpin yao ni Said Posta. Na mimi pande hii naongoza IRBA, mimi na Mheshimiwa Yakub. Wale wengine hawana ajenda, kazi yao ni wivu ndogo ndogo. Waambie wajipange, siasa itawaramba mara hii, sio? Si itawaramba? Nawaambia tumetia lock kila mahali, kila mahali. Tushatia lock, si ndio? Na ufunguo sisi wenyewe tuko naye hapa.
Mheshimiwa Ali Wario galata guddaa galchaaf. Hojii inni isanii hojjechuu jiru yaa dhaga'i. Hojii dhiiraa isanii hojjechuu jiru. Gosti dhiira kana qabdu hin yarattu. Gosti dhiira kana qabdu hin jabaatti.